Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Anasema kwa watu kwamba mimi nitamuua. Lazima nitamuua, ninahakikisha kwamba nitamuua, ni sio leo wala kesho, ila nitamuua. Kwa nini anakuwa hana huruma ya kurudiana na mimi? Sisi tukajua ni masiara kwa alivyokuwa anatangaza kwa watu, kumbe alikuwa anamaanisha. Sasa ndio hiyo siku ilipofika akamjeruhi, akamchoma visu 25.
Na ni muuguzi wangu amenitwaliwa. Wai wai, acheni jamani, acheni, acheni, acheni kabisa. Yesu.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.
Kwa majina naitwa Glory Deus Mchomba. Mimi ndo mtoto wa kwanza wa Beatrice James Minja aliyekutwa na tukio la kuvamiwa na kuchomwa visu 25 tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2023 saa 1 kasoro jioni, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nilikuwa nyumbani nakumbuka hiyo siku ya Jumapili, nilikuwa na wadogo zangu wawili. Nikapigiwa simu na rafiki yangu alikuwa anakaa huko chini, alimkuta mama alivyokuwa amelala pale chini, alivyokuwa na yale majeraha, damu zilivyokuwa zinamtoka. Akanipigia simu akaniambia, shuka hapa chini, mamako yupo amelala hapa chini, kama vile damu zinamtoka, ni kama ameumizwa na kitu chenye ncha kali. Mimi nikatoka hapa nje, nilikuwa niko na mdogo wangu wa kike. Tukashuka mpaka pale chini, tukamkuta kweli mama alikuwa hali yake sio nzuri. Alikuwa ametoka kwenye kikundi, yuko na wenzake wawili, wamama walikuwa ni wawili pamoja na yeye, ambapo mtuhumiwa alikuwa naye kwenye mahusiano sio kipindi kirefu sana, ni kwa kipindi kifupi, ila walikuwa tayari wameshakuwa na vitu vingi walivyokuwa wanafanya. Ambapo sasa walishaachana mwaka huu ambapo ni mwezi wa kwanza. Ila sasa mama alikuwa ameshaendelea na maisha yake, kama kumove on, alikuwa ameshaendelea na maisha yake tayari. Lakini yule alikuwa bado amekaa alikuwa na visasi. Anasema kwa watu kwamba mimi nitamuua. Lazima nitamuua, ninahakikisha kwamba nitamuua, ni sio leo wala kesho, ila nitamuua. Kwa nini anakuwa hana huruma ya kurudiana na mimi? Sisi tukajua ni masiara kwa alivyokuwa anatangaza kwa watu, kumbe alikuwa anamaanisha. Sasa ndio hiyo siku ilipofika akamjeruhi, akamchoma visu 25. Nikatafuta msaada wa pikipiki, tukashuka mpaka polisi, tukashuka PF3, tukaenda kituo cha afya. Wakamfanyia huduma ya kwanza, wakasema hawamuwezi maana majeraha yalikuwa ni makubwa sana. Tukatoka pale, tulisaidia usafiri na jirani yetu wa kumtoa pale kituo cha afya mpaka Huruma Hospital. Huruma pia walivyomwangalia wakasema yani viko deep sana, hawamuwezi pia. Wakataka tutafute utaratibu wa ambulance ili aweze kupelekwa KCMC. Ilipita kama wiki mbili, tukaona kuna huyu afande hapa chini wa kituo cha polisi hapa Tarakea. Akaja pale akamwangalia mama hali yake ilivyo, akasema bado tuko kwenye uchunguzi. Mimi nikamwambia lakini mpaka leo hujapata fununu mtuhumiwa alipo? Akaniambia hapana, sijapata kabisa, ni bado tupo kwenye uchunguzi. Mimi nikamwambia sawa. Akaniambia niandike namba za simu. Nikampa namba zangu. Kuanzia pale hajawahi kunipigia tena. Kuniambia labda tumefikia hapa au ilikuwa hivi au imeenda hivi, imekuwa kimya. Matibabu yamekuwa makubwa.
Tunatumia gharama nyingi mpaka sasa hivi mama tunapokuambia hatujaweza kumfanyia matibabu, yani matibabu tumejitahidi, tumekopa, tunadaiwa, hela ni nyingi. Hospitali inatudai mpaka jana mama anafariki, wamekataa kumpeleka mochari kwa ajili deni ni kubwa. Wanasema hatuwezi kumhifadhi mpaka mpunguze deni. Hatuna pesa, pesa hatuna. Ukiangalia tulishatoa taarifa polisi, polisi wamekaa kimya. Ukiangalia na mtuhumiwa anapoishi jirani kuna kiongozi mkubwa kabisa wa serikali, lakini hakuna mwemko wowote. Na ndugu wa huyo na nili kiongozi wa serikali anajua kabisa taarifa, kila kitu kinachoendelea anajua. Hajawahi kuweka support yoyote, hajawahi hata kunipigia simu hata mara moja kuniambia mama yako anaendelea, hajawahi hata mara moja.
Askari alikuja mpaka hapa akaangalia nguo, akasema hizi nguo msizitupe au msizioshe, zianikeni zikauke, zihifadhini. Na zikahifadhiwa mpaka leo.
Zipo nyumbani.
Ziko tumezihifadhi mimi.
Nguo za marehemu siku ya tukio.
Siku exact.
Okay. Na bado hawajazichukua kwa uchunguzi.
Ninazo mimi kwa uchunguzi, hawakuja maaskari hawakuja.
Okay.
Walikuja mara hii tena askari mmoja akaona kama ni ze joke.
Kwa majina naitwa Joyce James Minja, ni mtoto wa nne wa kuzaliwa kwenye familia hii ambayo tukio limetokea, na dada aliyefariki ni dada wa kwanza kuzaliwa. Hatua zilichukuliwa pamoja na yeye mwenyewe. Kuna kipindi kwa taarifa ambazo nilipata, kwa sababu mimi sikai huku, lakini alisharipotiwa na mhalifu huyu alishawekwa kituo cha polisi, lakini alienda akatolewa kwa mdhamana wa marafiki, si ni majirani wa upande huko aliko, basi alitolewa, lakini akaja akafanya tena tukio hili, lakini bado anaendelea kutamka maneno kwamba bado atafanya. Ilipelekea mpaka kipindi mtoto wa mwisho wa dada ambaye anaitwa Dions tulimsitisha kutokwenda shule kwa sababu alikuwa anachukuliwa na mtu hapa nyumbani anampeleka shuleni na kumrudisha. Na kile kitendo kilikuwa kinatumiza. Ifika mwisho wa siku nilitafuta namba ya simu ya mwalimu nikampa hizi taarifa, nikamwambia kuanzia sasa hivi huyu mtoto ataweza kuja shule kutokana na usalama hapa nyumbani ni mdogo sana. Yaani ni mdogo kiasi kwamba hata mama mwenyewe alikuwa anakaa hapa na familia kwa ujumla ilikuwa inatumiza sana. Yaani mpaka sasa hivi bado tunakaa na wasiwasi, hata kigonga kitu tu humu ndani bado tunahisi kama vile mhalifu anatufuata. Kwa sababu hatuna amani kwa ujumla familia nzima.
Kwa hiyo kufika pale jeshi la polisi wanakuambia, oh, ngoja tufanye uchunguzi. Tunafanya uchunguzi mpaka sasa hivi tunakaa bila amani sana. Kwa hiyo mpaka mahali pengine mtu anashindwa, mtoto wenyewe tunaogopa hata kutoka barabarani. Ukimtuma mtoto dukani inabidi utafute mtu mzima amfuate hapo nyuma, amfuate na silaha. Kwa hiyo mimi hata kama mimi kikabidhiwa sasa hivi mtafute mhalifu, mimi nikikutana naye sina uamuzi mwingine, alichokifanya na mimi chochote alichokifanya.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka. Yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Na kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.